بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدع، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea na risala yetu ya tatu ambayo ni Alqawaidu Al-Arba, misingi minne ambayo muhimu sana Muislamu aifahamu, kwa kuwa Ash-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullah aliweka hii misingi minne kujibu shubuhati za washirikina. Na kila siku ndugu zangu, inapokuwa ni suala la kujibu shubuha, kunatakiwa umakini mkubwa sana, kwa kuwa inakuwa ni hoja wanayoitumia washirikina au watu wa bid'a, kisha Sheikh anatupa majibu katika njia iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo hii misingi minne imekuja kujibu hoja au shubuhat za wale ambao ni makafiri, lakini wao wanapinga kwamba ati hawajakufuru, bali wanataka kutangaza na kuonyesha kwamba wana imani. Leo tunaanza kwenye alqaidatul ula. Nawaza bila shaka tuko pamoja kwa wenye vitabu. Alqaidatu alula, qaida ya mwanzo ambayo Sheikh rahimahullah kasema, An ta'lam, ni kufahamu anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwamba makafiri wale ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita, muqirruna bi anna Allaha huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit, walikuwa wanakubali wanakiri makafiri ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawapiga vita, kainua upanga juu yao, walikuwa wanakiri ya kwamba Allah yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anayetoa riziki, yeye ndiye anatoa kifo, anatoa uhai, anatoa kifo, almudabbiru li jamii al-umur, na yeye ndiye mwenye kuendesha mambo yote. Walikuwa wanayakubali haya yote. Kwa hivyo hii ni shubha kwa Waislamu wengi mpaka leo hawaelewi, wanamwamini na wenyewe Mungu bana, watu wanasemaga lugha yao hivyo. Lakini Sheikh akasemaje? Walam yudkhilhum dhalika fil Islam, lakini hii imani yao kama vile hii haikuwaingiza ndani ya Uislamu, haikuwaingiza ndani ya Uislamu. Haikuwaingiza ndani ya Uislamu. Hii kaida ya mwanzo kama mnavyokumbuka imekuja baada ya mukaddima mzuri sana ambao Sheikh aliutoa wa kutuonyesha mambo mawili: uzito wa tauhid na kwamba ndilo jambo la kwanza linalotakiwa kwa Muislamu. Alafu akatuonyesha na jambo la pili, hatari ya shirki, na ya kwamba Muislamu anatakiwa ajiepushe. Mukaddima wa Sheikh umezungukia hapo kama tulivyosikia, kutuonyesha tahadhari kwa haya mambo. Asikosi Muislamu kuwa mwana tauhid na Muislamu ajiepushe na ushirikina. Baada ya kutuonyesha hatari hiyo, ndio sasa shekhe anajibu shubha ya kwanza ya washirikina katika hii kaida ya mwanzo, ambapo watu wengi leo wanaweza wakakwambia, lakini jamani, mtu ambaye anaamini kwamba Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, Allah ndiye anatupa riziki, Allah ndiye anaongoza mambo yote, atakuwaje kafiri? Naona hoja huko. Waislamu wengi hapa kidogo wanayumba, lakini katika hii kaida ya mwanzo kabisa Sheikh ametaka kuwaonyesha watu ya kwamba hii kaida inazungumzia hiyo imani ya washirikina imezungukia kwenye tauhidi moja tu, tauhidu ar-rububiyya. Ndio Sheikh akawaonyesha kwamba haiwezekani maadama mtu ajawa sawasawa, hii imani haiwezi ikamfaa mtu. Wa anna dhalika la yumkinu illa bi arba'i qawaid. Sasa ili mtu awe sawasawa kabisa kwenye iman, kuna misingi minne lazima Muislamu aichunge, lazima Muislamu aifahamu. Wa shaykhu rahimahullah fi ghairi hadhihi risala, na ndiye maana Sheikh hata katika risala nyingine tofauti na hii, ikisema kwenye Nawaqidul Islam ambayo tumeshaipitia, ukisema kwenye shurutu la ilaha illa Allah, ukisema kwenye usulu thalatha, ukisema kwenye kitabu tauhid, utakuta shekhe kama kwamba anawaambia, yaqulu, anawaambia wa a'dai yunqimuna alayya amraini ithnain, kwamba maadui zangu wananichukia Kwa ajili ya mambo mawili. Maadui zake, alikuwa na maadui wengi Sheikh, wengi kabisa, mpaka leo washirikina wote na watu wa bid'a, ukisema tu Muhammad ibn Abdul Wahhab wanalani kabisa. Na ndiye maana wakatunasibisha sisi kwamba eti ni mawahabi. Wale achana na wale mawahabi, kutokana na yeye ubini wake ni baba yake ni Abdul Wahhab. Kwa hivyo anasema maadui zake wanamchukia kwa mambo mawili. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza lilifanya maadui wamchukie, qitaluhum. Sheikh aliwapiga vita, na kweli kabisa, yani washirikina zama zake hakuwamezesha mate. Washirikina zama zake aliwatambaza kabisa mpaka chini kabisa, aliwapiga vita, sio mchezo. Kwa hivyo walimchukia kwa jambo la kwanza hili. Jambo la pili lilifanya wamchukie takfiri iyahum. Sheikh anaeleza jambo lilifanya wanichukie takfiri iyahum, nilipowakufurisha nikawaonyesha kwamba wao ni wanani? Makafiri. Wao ni wanani? Makafiri. Yani Sheikh aliwawekea wazi kabisa, akawaonyesha kwamba wao ni makafiri. Tunaona hata makafiri wale wao manaswara kabisa, makafiri kabisa. Hata mnasemaga sio, mnatuta sisi tuko makafiri bwana. Mnatuta sisi tuko makafiri bwana. Sasa tuwaite wanani? Kufar. Kwa hivyo linawachukiza, na wali maadui wa Sheikh walimchukia kwa sababu hizo mbili. Lakini Sheikh akataka kuwaonyesha kwamba wanamchukilia bure, kama kwamba Sheikh akawaambia talumuni ala fi'li fa'alahu rasulu sallallahu alayhi wasallama, mnanilaumu kwa kitendo alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mnanilaumu kwa hivyo? Kwa nini mnanilaumu? Yani kama ni kuwapiga vita, na Mtume alifanyaje? Aliwapiga vita. Na kama ni kuwakufurisha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakufurisheni, kwa nini mnanilaumu mimi? Lidhalika qala, ndiye maana Sheikh akasema alqaidatul ula, qaida ya mwanzo. Anawajibu sasa, anta'lam, ni kufahamu anna al-kuffara, sikia kisa amewaita kwamba wanani? Makafiri, alladhina qatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wale ambao rasul aliwapiga vita. Muqirruna anna Allaha huwa al-khaliq, walikuwa wanakiri na kukubali kwamba Allah yeye ndiye muumbaji, arraziq, na yeye ndiye mwenye kutoa riziki, almuhyi, yeye ndiye mwenye kutoa uhai, almumit, na yeye ndiye mwenye kufisha, almudabbiru li jami'i al-umur, na ndiye mwenye kuendesha mambo yote. Lakini shaka wajibu aje? Pamoja na hii imani waliokuwa nayo, walam yudkhiluhum dhalika fil islam, hiyo imani haikuwaingiza ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Kwa mnanichukilia mimi nini? Makafiri wa wakati wa Mtume walikuwa na hiyo imani kwamba Allah ndiye anateremsha riziki, ndiye anaua, ndiye anatoa uhai, waliamini. Lakini pamoja na hayo, Rasul sallallahu alayhi wasallama aliwapiga vita. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa wao walitosheka na aina moja ya tauhid, tauhidu ar-rububiyya, tauhid yenye kuambatana na kazi za Allah, au ifradullahi ta'ala fi af'alihi, Kumpwekesha Allah katika kazi zake. Na hii tauhidi, ndugu zangu, tunaichangia sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hata mlevi barabarani anaandika nani, ukimuuliza nani aliumba mbingu na ardhi, atasema shetani. Anakuambia ni imana rugira vyose, na anaandika nane Sheikh, kina anakuambia ni Allah. Lakini Sheikh anasema hii imani ambayo wako nayo hivi ndio ile ile waliokuwa nayo makafiri zama za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema at-tauhidu yanqasimu ila thalathati aqsami, kuonyesha kwamba hao wametosheka na sehemu moja, kwamba tauhid imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu, ambayo ni tauhid rububiyya na tauhid uluhiyya na tauhidul asma'i wasifati. Tauhid kumpwekesha Allah katika kazi zake, na tauhid al-uluhiyya kumpwekesha Allah katika ibada zake, au kwa lugha nyingine kumpwekesha Allah katika matendo ya waja. Ama rububia ni kumpwekesha Allah katika matendo yake Allah. Uluhia ni kumpwekesha Allah katika matendo ya waja, katika ibada zake. Alafu tauhidi nambari tatu, asma wa sifat. Leo kuna watu hasa ndugu zetu hawa wanaojiita mashafi wamevumisha sana kwamba kusema kwamba tauhidi imegawanyika sehemu tatu ni bid'a, ni uzushi. Hakuna uzushi mtupu, imetoka wapi hivi vitu? Kumbe wajue maskini wanawazuoni wetu ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, wanaposema kitu wanao ushahidi ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani au katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika kulijibu ili suala wakatoa ushahidi wa haraka kabisa katika surati Maryam aya 65. Ni aya moja ambayo imekusanya tauhidi zote ngapi? Tatu: rububia, uluhia, asma wa sifat. Katika aya moja Allah akasema rabbu samawati wal ardi, yeye Allah ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Suratu Maryam aya ngapi? 66, 65. Naam. Ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vinavyopatikana baina ya mbingu na ardhi. Hii sehemu ya mwanzo, Allah Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vinavyopatikana baina ya mbingu na ardhi, ni kazi za nani hizo? Za Allah. Kwa hivyo hii ni tauhidi gani? Arububia, inayozungumzia kazi za nani? Za Allah. Kisha Allah kaendelea anasema, huyo Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vinavyopatikana baina ya mbingu na ardhi, fa'budehu, ikibidi kuabudu muabudu huyo aliyafanya hayo. Yani kuonesha kwamba tauhidi rububia ndio inatusogeza na kutufikisha kwenye tauhidi al-uluhiyya, kwamba kwa nini utamtafuta mwingine ndio umfanyie ibada na yote ambayo uko nayo Allah ndiye amekufanyia. Fa'budehu wastabir liibadatihi, muabudu yeye na uvumilie, ufanye subira, udumu katika ibada yake. Hii sehemu ya pili ni tauhidu al-uluhiyya, inazungumzia ibada, kazi za wanani? Za viumbe, sawa eh? Na sehemu ya mwisho, hal ta'lamu lahu samia, je, yuko mwingine mwenye ana majina mazuri kama majina ya Allah? Yuko mwenye majina kama majina ya Allah? Hakuna. Kwa hivyo ni tauhidi gani? Al-asma'u wasifat. Kwa hivyo tauhid imegawanyika sehemu tatu. Sheikh atupa sehemu ya kwanza tauhidu rububia, na hiyo tauhidi wa huwa i'tiqadu, Ni kuamini anna rabba, kwamba Allah Mola mlezi, huwa alkhaliqu raziqu almudabbiru lihadha alkauni, yeye ndiye Mola mlezi mwenye kuendesha hadha alkauna, huyu ulimwengu, bisifatin wa asma'in adhima, kwa sifa na majina yaliyokuwa matukufu. Tazama Allah tabaraka wa taala kwamba yeye, ukiamini tauhidi rububia ni kuamini. Mara nyingi wanawazuoni rububia wanapenda kuizungumza mambo matatu tu: almulku, alkhalqu, atadbir. Tauhidi rububia wanapenda kuikusanya katika maneno matatu tu wanawazuoni, kwamba ni alkhalqu walmulku watadbir, ni uumbaji na ufalme na uendeshaji wa mambo yote. Tauhidi rububia, mambo matatu, sio nafasi yake hapa kwamba ili tutaenda kwa kirefu. Kwa hivyo sasa watu wengi wametosheka na hayo hayo kwamba Allah yeye ndiye muumbaji na yeye ndiye anatoa riski na yeye ndiye anaongoza na anaendesha mambo yote, lakini wanasahau kwamba hii tauhidi inakulazimu sasa, ukishakubali kwamba Allah yeye ndiye kayafanya haya, kwa hivyo inakwambia sasa muabudu huyo huyo. Wao sasa wakifika hapo wanatosheka kwamba yeye ndiye ameyafanya, lakini hawamwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu, walamma ikhtalafa albasharu biadami alistijabati fi tauhidi, waja walipotofautiana wakaacha kuitikia tauhidi. Minhum man aqarra bitauhidi rububiyya fahasb, pana kundi la waja ambao wenyewe walikubali tauhidi rububiyya, wakakubali tu kwamba Allah yeye ndiye muumba wa kila kitu, ni yeye ndiye mfalme ambaye anaongoza kila kitu, na yeye Allah ndiye mwendeshaji wa kila jambo, wakaishia hapo hapo. Na hili kundi tunasema ni wanani? Makafiri, bado hawajafikia. Wa minhum man aqarra, na kundi lingine wako ambao walikubali bitauhidi ar-rububiyya wal uluhiyya wa ankara al-asmaa was-sifat. Pana kundi lingine wao wamekubali tu tauhidi rububia na uluhia, lakini wakapinga tauhidi kumpokesha Allah katika majina yake na sifa zake, wakapinga. Kwa hivyo hawa wote wanakuwa bado kabisa hawajapatia. Lakini sasa katika hizi tauhidi tatu ni tauhidi gani yenyewe imeleta shida? Tauhidi yenye imeleta shida ni tauhidi al-uluhiyya, ya ibada, kumpwekesha Allah katika ibada yake. Wanaitaga wanachuoni wengine tauhidul ibada, tauhidu uluhiyya au tauhidu al-ibada. Uluhiyya kwa kuwa ni watu kumpwekesha yeye Allah. Tauhidul ibada kwa kuwa ni waja wafanye ibada, wazifanye kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kuna watu wametosheka tu na hayo, wakapinga mengine. Kwa hivyo baada ya waja kupinga hayo tayari ikawa ni shida. Lakini wanachuoni wakatuambia tauhidi ambayo imeleta shida ni tauhidi uluhiyya, ndio ilikuwa sababu ya vita kati ya mitume na nyumati zao. Kwenye tauhidi rububia makafiri wote waliwaunga mkono kabisa. Ewa ivyavuga nivyo yenye anasema sawa kabisa, yeye ndo aliumba mbingu na ardhi, yeye ndo anatupa riziki bana, yeye ndo anafanya nini, sawa kabisa. Lakini kuja kuambia sasa bana, huyu ambaye ameyafanya haya ni yeye anastahili ibada yeye peke Yake. Acheni sasa masanamu, acheni maerizi, acheni majini, acheni vitu vyote vya vurugu. Oh, leo tumesikilizana hivi, wewe endelea nasema vile vya mwanzo tu. Allah aliumba mbingu na ardhi, mashallah, akatuteremshia mvua, mashallah. Lakini habari bana za mtu anakaerizi kake eti aache, wakaangukia hapo. Kwa hivyo hii ndio tauhidi ambayo ilileta matatizo baina rusuli wa aqwamihim, baina ya mitume na nyumati zao. Na baada ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hata wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama washirikina walimpinga na wakataka kumuua, wakachukua silaha, ni kwa ajili ya al-uluhiyya. Alipowakataza ibada za masanamu, ibada za kuabudu visivyoeleweka, wakamwambia mzee, hapo haiwezekani, haiwezekani kabisa. Na kwa nini baleta shida? Kwa kuwa hii tauhidi ndiye inamfanya mtu kuwa Muislamu. Bila hii hajawa nani? Muislamu. Falmusannif, kwa hivyo mtungaji wa kitabu chetu, dhakara fi hadhihi alqaida, akawa ametutajia katika hii qaida ya mwanzo, kaannahu yaqulu lak, kama kwamba anakwambia annahu la yakfi fi dukhuli aljannati tauhidu arububiyya, kwamba haitoshi tauhidi rububia yao yenyewe kukuingiza ndani ya nini? Ndani ya pepo. Bal la budda, bali lazima min tauhidi aluluhiyya maa tauhidi rububiyya, lazima ili hiyo tauhidi rububia ikufae, lazima uchange na tauhidi aluluhiyya. Tauhidi uluhiyya rububia, kama tulivyosema ndugu zangu, ni kukiri kwamba Allah yeye ndiye muumbaji, yeye ndo anatoa riski, yeye ni mwendeshaji wa kila jambo. Lakini hii tauhidi haitoshi, na ndo mara nyingi unakutanaga ndugu zetu katika kundi la tablighi, kila fasi wakenda wanaenda na hii tauhidi. Tatizo hili, Allahu Khaliq, Allahu Malik. Sasa hatukatai kweli, lakini hiyo hata kama mkuifundisha watu wanayo, acha Waislamu, hata makafiri wanayo. Sasa mnatoka hapa mnakwenda pale, Allahu Khaliq, Allahu Razik, Allahu Malik, rububia isha bado kabisa. Hii haikuleta fujo, na hii mtu akifundisha tu tauhidi yao wenyewe, bi maana hataki migogoro mjamii na hawatakii kheri kisawasawa watu. Juu hii tauhidi haitakuletea shida. Kwa ukija hapa naambia jamani, Allah ndio aliumba, mnaona samaki ndani ya bahari, ona bundege, ona nani tamba tamba, ona sijui pepeo na marangi tofauti. Watu ni matakbira tu msikitini ndio zitaanguka, takbira, Allahu akbar. Watu wanatoka sasa, wallahi ule shekhe amesoma kweli, umesikia huko. Lakini ukiingia tu kwenye uluhia, jamani, yeye mwenye rizi yake, unaona kwanza mtu anakutazama macho hivi. Yaani kwa nakwambia vitu gani unataka kuleta? Wewe endelea zile habari zingine, hapana hizo sha. Bana, mwenye kanyumba kake anatambikia kule, hamna kitu. Yaani wewe unamaliza kutoa mawaidha, watu wanatoka msitini wamevimba. Hujui. Unakutana na mtu anamtolea salamu, salamu alaykum, kutizama vimba. Mwingine anaitika salamu inapita katikati ya meno, salamu. Maana amechukia, umegusa, umemgusa kwenye tauhidi uluhiyya, tauhidul ibada. Sasa watu wakizungumzia hii inakuwa hawataki migogoro na watu, naenda tunawaambia wenye watu wamekutwa navyo, unajitokea zako salama salimini. Hapana. Al-Khaliq, kwamba Allah ndiye muumbaji. Allah kashatangaza katika suratu Al-A'raf aya 54. Ala Al-A'raf 54.
Ala lahul khalqu wal amr. Sikilizeni, uumbaji ni wake Allah na kutoa amri ni vyake Allah. Kila siku hapa tunatoa faida ya tafsiri. Kila siku Allah anapozungumza mambo kama vile haya kwamba yeye ndiye muumbaji afu anafuatisha na amri, ni kukufundisha ya kwamba wewe usiweke amri zako kwa kile ambacho Allah ameumba. Yeye anaumba kisha wewe unaleta amri zako. Ala lahul khalqu falladhi khalaqa lahu madha al-amr, yule aliyeumba ndio ana haki ya kuweka amri. Wewe umeumba unakuja kuweka amri wa kiumbe mwenzako aje? Aje. Lahul khalqu wa lahu al-amr. Allah kesha tangaza. Ukisema ar-raziq, Allah kesha tangaza katika surati Yunus aya 31, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, waambie we mtume, waulize nani anakupeni riski kutoka mbinguni na ardhini? Nani kinyume cha Allah? Nani anakupeni? Hakuna. Almudabbir. Ama ukizungumzia suala la kuendesha mambo, Allah kesha zungumza katika aya ya surati Yunus ile ile 31, waman yudabbirul amr, na nani mwenye uwezo wa kuendesha mambo yote? Hakuna mwingine isipokuwa ni nani? Allah. Na ndiye maana mwisho wa hii aya walikuwa wakiulizwa fasayaquluna man Allah, wakiulizwa washirikina aliyafanya yote haya ni nani? Wanaulizwa washirikina, sio Waislamu, washirikina wanasema ni Allah, Allah kabisa. Kumbe hata washirikina wale ambao mtume aliwapiga vita walikuwa wanaamini hivyo, walikuwa wanaamini hivyo. Lakini je, hiyo imani ilitosha kuwaingiza ndani ya Uislamu? Hamna, hamna kabisa. Ni kweli kuamini kwamba Allah ndiye muumbaji, na neno kuumba maana yake sawasawa msans propre, maana yake halisi ni yule muumbaji ni yule ambaye alianzisha kitu kisichokuwa na mfano uliotangulia, ndo mwenye kuumba. Juu hivi kila chenye mtu atafanya hivi kina mfano. Nikichukua mti nikiukata, kisha nikaukatakata hemo vipande vipande, hivyo vipande vinaitwaje? Mbao. Lakini mwanzo ilikuwa ni nini? Ni mti. Alafu nikitengeneza hii hapa, hii mnaona niko natilia kwa vitabu, inaitwaje? Meza. Kwa nini hamsemi tena mti? Kwa nini hamsemi mbao? Yaani kuna ujanja ujanja wa mwanadamu ndio unafanyika eh. Wa kwanza alikata akakatakata ikageuka badala ya mti ikawa mbao. Mwingine akaja akaunganisha akapaka na turangi na nini na verni, to badala ya kuwa tena mbao imekuwa ni meza. Hawa wote wanatumia vilivyokutwa. Allah yeye alianzisha kitu hakikuwa na mfano hapo mwanzo. Huyo ndiye nani? Muumbaji. Na yeye ndio anavijua hivyo vitu vyote, maisha, hata miti ambayo tunaona wakati mwingine haina uhai, lakini ina uhai, inatoa pumzi, inakokota zingine. Anayeshughulika na hayo ni Allah. Sisi riziki yetu Allah ndiye anatupa, alafu ndiye mudabbir, anayeongoza mambo yote, mambo yote. Nilikuwa namsikia shekhe mmoja leo asubuhi kwambia, mmoja katika maimamu kama sikusahau ni Abu Hanifa au Imamu Ahmad. Watu walimjia watu wa mulhidun, wale wanapinga kabisa les athées, wanapinga kwamba eti Allah hayupo. Eti sasa wewe ulitokea je? Tunajua sisi zamani palikuwa ni kambegu tu hivi kwenda kwenda hivyo ikageuka kwa kanyani kanyani, pakapita miaka pakatokea mkoa binadamu. Kuna watu akili zao ziko kichwa chini miguu juu, akili zao hazina akili kabisa. Sasa wakawa wanafanya naye debate, wanataka kumuonyesha kwamba hakuna muumba wa mbingu na ardhi, hakuna vitu vyote vilijileta, hatuna nini.
Wakapeana ahadi, kesho ndo tutakutana sehemu fulani, alafu tujadili. Akaja shekhe amechelewa kwa makusudi. Watu wameshaanza kusema shehe amekimbia, mnaona hapa amekimbia, mnaona ona. Ghafla wanamuona ndio anatokea. Alafu hicho kikao alikuwa na kiongozi wa Uislamu za mazao yuko pale, ameghadhibika, mbona shehe amekawia? Shehe akafika pale akamwambia na watu kutoka mlaumu, wanaona mashehe bwana. Ikabidi ajieleze. Akasema bana, mnajua mimi natoka mbali, inabidi nivuke bahari njoo nifike hapa. Sasa nilipofika kule kwenye kivuko nikakosa boti au mtumbo, nikakosa, nikalazimika kubaki pale, niko nasubiri, nikakosa kabisa. Lakini ghafla tu nikaona panakuja tu lumti lukaanguka mbele yangu, pa, lukajikatakata, lukageuka mbao, pakatokea tu kitu, misumari ikajipiga piga, boti likawa limeshakuwa lizima hapo tayari. Na mimi nikafika narukia emo, boti lao lenyewe nikatembea bila kuwa na dereva. Wale watu wanakulala ati ushe ona ushe wenu ye, kumbe hamnazo akili, hamna kabisa. Sikia venye nilikuwa nasema. Basi boti hilo likanileta tena, alikupotea bwana, likaja mpaka kwenye kivuko cha huku kwenu, ndio na mimi nikatoka, ndio hivi nimekuja. Haya, tuanze sasa kuzungumzia kwamba Allah yupo au hayupo. Watu wakasema tusianze kwanza hilo. Kwanza maneno umesema kwanza yanaonyesha kwamba wewe akili yako haina akili. Wanamwambia shekhe sasa. Wewe unaonaje mtu unaweza ukajikata kisha ukajitoa toa mbao, kisha ukajipiga na misumari ukajifanya pikawa ni boti, kisha boti likapita maji kwenye pako mawimbi na dharuba, likapasua likaja kwa kulifikisha huku bila kuwa na dereva. Wewe unaona vitu inaeleweka? Sheikh akamwambia sasa, jamani, mwe mko mnanilaumu mimi kwa hivyo, mbona mnakataa kwamba Allah hayupo? Huyu ulimwengu na hii nidhamu yote utajiendesha bila kuwa na mwenye kuiongoza, kuongoza? Fabuhita alladhi kafar. Deba ikawa imeishia, watu wote vichwa chini. Allah yupo jamani, kama hayupo na mwe mkubali hivi, mti ulijikata ukajifanya na nini na nini, mkubali vyote hivi. Sasa hivi haiwezekani. Sasa basi na mwe ukusema kwamba dunia inajipeleka haifanyaje? Haiwezekani. Kwa hivyo Allah jalla jalalu yupo, na laiti Allah asingelikuwepo akaweka tadbir kuendesha mambo, basi binadamu wangeishi maisha ya ajabu sana. Lakini tazama kisa Allah ametupangia. Kuna mambo ambayo Allah ameyaweka, yani hauwezi ukabadili hata ufanyaje. Kwamba na mimi bana, kuanzia kesho ikibidi kula nitakuwa napitisha ugali mapua. Anza hivi, geuza shekhe, tukuone unashindilia ugali mapua, uone kama hautaondoka. Kuna nidhamu imepangwa na Allah, ukitaka usitake utapitisha wapi? Kinywani. Naam, ndivyo alivyopanga kwamba bwana, mimi bwana, kesho wa kutembea nitatembelea kichwa tu, miguu hiyo iko juu. Soboto ni nidhamu imepangwa na nani? Na Allah Mudabbir, anayeendesha mambo kama inavyotakikana, na la sivyo basi binadamu angeishi kiolela kama vile minyama. Lakini Allah katuwekea sheria. Kuna jambo mtu analifanya anajificha, roho yake inamwambia watu wasikuoni bwana, ni aibu, wewe mwenyewe unajificha. Ni nidhamu ameiweka nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu, kuamini tu kwamba Allah ndiye ameyafanya hayo haijatosha, haijatosha, ni mpaka ukubali ya kwamba huyo aliyefanya hayo ndiye anayo haki ya kuabudiwa yeye peke yake, peke yake. Man aqarra bihadhihi al-umur wa abada ma'a Allahi ghayrahu la yanfa'uhu hadha at-tauhid. Sikiliza, atakayekubali haya yote kwamba Allah ni muumbaji, anatoa uhai, anatoa riziki na nini, lakini ukamwabudu Allah pamoja na kitu kingine. Sio kwamba umeacha kumwabudu, kamwabudu Allah pamoja na kitu kingine, tayari wewe hiyo imani yako haitokufaa chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Muislamu sio kwamba atatosheka tu na tauhidi ar-rububiyya kisha aishie hapo, la, lazima apande ngazi ya pili, sehemu ya pili ya tauhid, tauhidu al-uluhiyya. Na maana ya tauhidu uluhiyya, ifradullahi ta'ala bi af'ali al-ibad, ni kumpwekesha Allah kwa matendo ya waja. Kuzielewa vizuri hizi tauhid. Ar-rububiyya ni kazi za Allah anawafanyia waja wake. Uluhiyya ni reciproque na waja na wenyewe wamfanyie nani? Allah. Allah anatupa riziki, anatupa uhai, anatupa kila kitu. Hiyo ni rububia. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa tufanye uluhia, ndio ibada za kumshukuru na kumuonesha kwamba ni wewe ndio unastahili kuabudiwa, ambao umetufanyia haya mambo yote. Kama gisi Allah tabaraka wa taala katufanyia hayo yote, basi ni yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Allah akasema katika surati Az-Zumar aya ya 3, ala lillahi dinul khalis, ni yake Allah dini iliyo takasika, yake Allah tabaraka wa taala, ni yake Allah. Lazima ushindikize na hiyo tauhidi al-uluhiyya, na hii ndo mama kabisa. Kisha kadhalika uingie kwenye tauhidi nambari 3, tauhidul asma'i wa sifat, tauhidi ya majina ya Allah matukufu na mazuri na sifa za Allah tukufu na nzuri. Ujumuishe haya yote mambo matatu, ujumuishe mambo matatu. Sheikh atuambia, anatuonyesha kwamba wakufaru Quraish muqirruna anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-muhyi al-mumit al-mudabbiru li jami'i al-umur. Makuraish wakati wa Mtume walikuwa wanakiri ya kwamba Allah yeye ndiye muumbaji, yeye ndo anatoa riziki, yeye ndo anatoa uhai, yeye ndo anatoa kifo, yeye ndo anaendesha mambo yote. Wayunkiruna fi'lan min af'ali rubub wala naam wala yunkiruna fi'lan min al-af'ali rububiyya, wala walikuwa hawapingi chochote katika vitendo, katika kazi za Allah, wanakubali. Lakini walikubali kwa nini? Kwa ajili ya mambo mawili. Kwa ufupi mambo, jambo la kwanza alfitra, asili ya maumbile ya mwanadamu yanakulazimisha ya kwamba unahitaji msaada, na ukibidi kuhitaji msaada itabidi unyenyekee kwa yule ambaye atakayekusaidia. Na sisi mdhamini wetu wa mambo yote ni nani? Allah. Kwa hivyo hali yao ya maumbile ilikubali kwamba lazima patakuwa muumba wa mbingu na ardhi. Na jambo la pili, liannahum la yajhaduna af'ala Allah, liliwafanya wakubali rububia ni wakuwa wao walikuwa hawakatai kazi za Allah, anavyoifanya Allah wanaviunga mkono, wanakubali kwamba ni yeye ndo kavifanya. Kwa hivyo haya mambo mawili yaliwafanya wamkubali yeye ndo mbingu iko, kuna mwenye aliumba, mvua inateremka, kuna mwenye ameteremsha, riziki tunapata, kuna mwenye ametupa, ambaye ni Allah. Wakawa wamemkubali kwa haya mambo mawili. Na ndio maana walikuwa wakiulizwa, wala in sa'altahum man khalaqahum, wala in sa'altahum, ukiwauliza hao washirikina, man khalaqahum, nyinyi jamani, nani alikuumbeni? La yaqulanna Allah, wanakujibu ni Allah.
Fa anna yufakun, sasa mnaelekea wapi jamani? Hiyo ni surati Az-Zukhruf aya ya 82, 82. Wanakubali kabisa. Na hapo ukisoma hiyo aya pana ile sifa ya uumbaji. Katika aya nyingine, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi na akalidhalilisha jua na mwezi vinakuhudumieni nyinyi, wanakwambia ni Allah. Wamekuja na at-tadbir, hii tashir ash-shams wal qamar ni tadbir, kazi za Allah tabaraka wa taala. Ndio wanaulizwa mnaelekea wapi jamani? Hiyo ni surati Al-Ankabut, suratu Al-Ankabut aya ya 61. Na vile vile walikuwa wakiulizwa, qul, anaambiwa Mtume sema, waulize washirikina, man yarzuqukum minas samai wal ard, nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Amma yamliku sam'a wal absar, au nani ambaye anamiliki kusikia kwenu na kuona kwenu? Waman yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi, na nani ambaye anayetoa kilichokufa ndani ya kizima? Nani anayetoa kilichokuwa kizima ndani ya kilichokufa, na anatoa kilichokufa ndani ya kizima? Tizama hizo kazi. Waman yudabbiru al-amr, Allah tabaraka wa taala anatoa kuku ndani ya liai, yai ambaye kitu hakina uhai, anatoa yukhrijul hayya min almayit, liai halina uhai, panatoka ndani yake kuku kweli, kanatembea kuku kabisa, kitu kizima kinatoka ndani ya kilicho hakina uhai, na anatoa kilichokufa ndani ya kizima. Mama anaenda hospitali kwenda kuzaa, mama mzima anazaa mtoto wa kufa. Programu za nani hizo? Za Allah tabaraka wa taala. Na yeye ndio nani mwenye kuendesha mambo yote. Walikuwa wakiulizwa hivyo, fasayakuluna Allah, wanasema ni Allah. Faqul afala tattakuna, ndio wanaambiwa waambie, kwa nini hamuogopi Allah? Sasa wakamwabudu yeye peke yake. Tizama haya yote yametuonyesha ile uumbaji, yakatuonyesha na kwamba Allah ndiye mwendeshaji wa mambo yote, yanatuonyesha dalili zote zinatuonyesha kwamba Allah ndiye mtoa riziki. Lakini haya mambo kama tulivyosema, maumbile ya binadamu yanakubali, na ndiye maana hata Firaun laanatullahi alayhi alilikataa hili jambo kwa uinje, lakini rohoni mwake analikubali. Firaun alilikataa kwamba hakuna Mola, analikataa kwa uinje, ila mroho analikubali. Katika surati An-Naml aya ya 14 Allah anasemaje? Wajahadu biha, waliyapinga hayo kwamba hakuna Mola. Firauni na watu wake kwa uinje walipinga hakuna, lakini wastaiqanatha anfusuhum, lakini roho zao zikawa na yakini kwamba yupo. Kwa uinje hakuna, ila roho inawaambia ndani yupo. Anakataa kwa kuwatangazia watu, lakini nafsini mwake yaqeen inamwambia. Kwa nini walikataa? Dhulman wa uluwa, kwa dhulma tu na kibri ndio kiliwafanya wakatae tu. Allah anasema fanzur kaifa kana aqibatu almufsidin, tizama ulikuwaje mwisho wa watu waovu. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba hata Firaun hakupinga tauhid rububia, alikubali, lakini alikataa kwenye nini? Kwenye tauhidi al-uluhiyya. Kwa hivyo famaqsudu al-musannif fi hadhihi alqa'idati al'azima, makusudio ya mtunzi wa hii qaida, katika makusudio ya mtunzi wa kitabu katika hii qaida iliyokuwa tukufu, anna tauhid ar-rububiyya, alitaka kutuonyesha kwamba tauhid rububiyya wahdahu la yakfi, kwamba tauhid rububiyya wenyewe haitoshi, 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 lazima Mtu aweke na tauhidi gani? Al-uluhiyya na al-asma wa sifat. Ndiye maana Sheikh akaanza kuwajibu washirikina, akawaambia antaalam, fahamuni jamani, wakati wake huyo watu wanampiga vita, wanakufurisha watu, wanakubali kwamba Allah ndiye ameumba mbingu na ardhi, yeye ndio sisi tuko hapa, ni yeye ametupa riziki, anatupa uhai, alafu unasema ni makafiri. Ndio Sheikh akaanza kuwajibu anna al-kuffara, akatumia neno hilo kimakusudi ya kwamba makafiri alladhina qatalahum rasulullah, wale ambao mtume aliwapiga vita, jaala lahum wasfa al-kufr, akawavika watu sifa ya ukafiri, pamoja na kuwa wanaamini kwamba Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi, ndiye anatoa riziki, ndiye anafanya haya na yale, lakini Sheikh hapa sifa ya nini? Ya ukafiri. Anna al-kuffara alladhina qatalahum rasulullah, hakika makafiri wale ambao Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita, walikuwa wanafanyaje? Muqirrun, walikuwa wanakubali haya yote ambayo mwe mnakubali. Wakati anazungumza wakati wake, haya ambayo mwe mnakubali na wao walikuwa wanayakubali, walikuwa wanayakubali, lakini haikumziwia mtume kuwapiga vita. Na ishara ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kuwapiga vita, bimaana walikuwa ni washirikina. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika surati Tauba aya ya 5, waqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, wapige vita washirikina mahala popote mtapowakuta, wapigeni vita. Kwa hivyo Rasul aliwapiga vita sio Waislamu bali ni wanani? Washirikina, pamoja na kuwa walikuwa wanakiri ya kwamba Allah ndiye muumbaji, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita. Kwa hivyo msinilaumu mimi kuwapigeni vita, msinilaumu mimi kuwakufurisheni, kwa kuwa Rasulu mwenyewe aliwapiga vita na akafanyaje? Na akawakufurisha. Sasa leo ni wangapi katika Waislamu? Wallahi Muislamu unasikia anakwambia hey, hata Wakristo na wenyewe wanaamini, hey, tutajulia huko mbele tu. Muislamu huyo eti sisi Waislamu na Wakristo tutavijulia huko mbele. Nini eti kama mimi na jirani yangu kwa kweli ana imani kuwashinda hata Waislamu. Astaghfirullah. Eti kafiri ana imani kuwashinda Waislamu. Akikwaa anamuita Allah au Yesu? Yesu. Alafu wewe unasema eti ana imani kushinda Waislamu kweli? Huyu mtu ambaye akifa hivi ataingia motoni milele. Na Muislamu huyu pamoja na ufidhuli wake, maadama hajamshirikisha Allah, hatoingia motoni milele, hatokaa motoni milele. Kisha wewe unawalinganisha nini? Ujinga, ujinga, ujinga. Ndiye maana ashaka wanawaonyesha kwamba anna tauhid ar-rububiyya la yakfi lidukhuli aljanna, haitoshi kumuingiza mtu ndani ya pepo ya Allahu tabaraka wa taala, bali anatakiwa ashindikize na tauhidi zingine mbili. Sasa watu wakiuliza, jamani, falimadha, kwa nini? Wakiuliza kwa nini mnatukufurisha, tunasema tunawakufurisha kwa kuwa wao wamekubali tauhidi moja tu, wakaacha tauhidi zingine mbili, ikiwemo mama wa tauhidi ambayo ni tauhidi gani? Al-uluhiyya taban. Naam. Na ndio maana Sheikh akatoa ushahidi kauli ya Allah tabaraka wa taala kama kawaida yake.
Allah anasemaje? Qul man yarzuqukum minas samai wal ard, ndio aya tuko nayo hiyo yote. Qul, sema ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia hao washirikina, man yarzuqukum minas samai wal ardi, nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Yani nani anakuteremshieni mvua? Nani anayekuotesheni mimea? Ama yamliku sam'a wal absar, au ni nani ambaye anamiliki kusikia kwenu na kuona kwenu? Waman yukhrijul hayya minal mayyiti, na nani anayetoa kilichokuwa kizima ndani ya kilichokufa? Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, na anatoa kilichokufa ndani ya kizima. Waman yudabbiru al-amr, na nani mwenye kuendesha mambo yote? Fasayaquluna Allah. Wakiulizwa washirikina wanajibu aliyafanya yote hayo ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Ndiye Allah anapiga istifhamu ya nguvu. Faqul, waambie we Mtume, afala tattaqun, hivi kweli wa kweli, kwa nini hamumchi Allah? Kwa nini hamwogopi Allah? Mwabudu yeye peke yake. Kwa nini? Na hii inatuwekea wazi ndugu zangu ya kwamba washirikina huko mwanzo wa wakati wa Mtume, maana hii aya imeteremka wakati wa Mtume, ndio ilikuwa imani yao. Sasa watu Waislamu wengi leo wanadanganywa na hili jambo, na wakati wa Sheikh walimlaumu kwa hivyo hivyo tu, wewe unakufurisha Waislamu, unasema ni makafiri. Watu wanakubali kwamba Allah Khaliq, Malik, Raziq, Mudabbir, kweli unawakufurisha? Hapana, hapana. Hata waliokuwa kabla waliyakiri hayo, na Allah tabaraka wa taala aliwahukumu kwamba ni makafiri. Kwa nini? Sikiliza katika surati Safat aya 35, Allah anasemaje? Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, walikuwa wakiambiwa, wa idha qila lahum, walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, jamani, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wao wakisikia hivyo yastakbirun, wanafanya nini? Kiburi. Shaka fasiri hapa, yani ma yaatuna bitauhidil uluhiyya, kiburi chao waliokuwa wakifanya, walikuwa hawakubali tauhidi al-uluhiyya ya ibada. Sisi tunakubali yeye ndio ametupa riziki, ametupa kila kitu, lakini saa kuomba wanaomba vitu vingine kinyume cha nani? Cha Allah tabaraka wa taala. Leo tutasimamia hapa kwenye hii kaida ya mwanzo. Wiki kesho insha Allah tutaanza alqaidatu athania, ndio tutaendelea nayo bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.